Nadhani tumewasema au tumewaongelea sana wafanyakazi
Wafanyakazi.
Wafanyakazi au waajiriwa.
waajiriwa. Yeah, na ni vizuri, lakini tukakubaliana kwamba leo angalau tukumbuke pia mwajiri, kwa sababu tukiendelea kumpa nondo nyingi sana mwajiriwa akakaa vizuri, alafu mwajiri yeye bado yuko vile vile, tutakuwa hatumtendei haki.
Yeah. Mwajiri.
Yeah.
Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo leo tunaongea kidogo na waajiri.
Yeah.
Na tukiongea na waajiri tunamaanisha watu ambao either ni mwajiri yeye kama mmiliki wa taasisi au kampuni, au amepewa dhamana, ni employee pia lakini ana dhamana ya kuajiri.
Yeah.
Yeah, sasa wewe ukiwa kwenye nafasi katikati ya hizo mbili, maana yake wewe ni mwajiri.
Kabisa.
Unawezaje kuwafanya wafanyakazi wako ambao umewaajiri wakupe kile unachokitaka?
Yeah. Na nimependa hiyo. Wanakupa kile unachokitaka.
Yeah, wakupe unachotaka.
Unachokitaka.
Yeah.
Kwa sababu wote unakuwa umepewa malengo, au kama umeanzisha kampuni, umeanzisha biashara, una malengo.
Yeah.
Yale malengo ndio yataipeleka taasisi yako kwenye ile level unayoitaka wewe. Na hivyo vitu haviwezi kutokea kama huna wafanyakazi.
Yeah.
Kwa hiyo tuseme sasa ndo una set system yako au ndo unaandaa mambo yako ili uweze kutimiza malengo ya taasisi. Kwa hiyo cha kwanza ambacho yani kikubwa sana ni mchakato wa kuajiri huwa tunasema una cycle. Una kama duara, mzunguko.
Una mzunguko hivi.
Kwa hiyo kuna sehemu tunaanzia, tunaenda tunarudi tena pale pale. Yaani unaajiri leo, utazunguka, baadaye utarudi tena kwenye kuajiri.
Mm.
Ndio maana taasisi kila siku zinafanya ma interview watu kwa sababu wanaingia na kutoka.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo nitaelezea kwenye mzunguko wako, baadaye tutarudi tena kwenye kuajiri. Kwa hiyo tunaanzia na kwenye kuajiri.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo ili upate unachotaka lazima uajiri. Na unaajiri vipi? Yaani hapo sasa ndo tunapopata changamoto kwa wengi. Wengi wanaajiri kwa sababu mbalimbali, lakini sababu kubwa kitaalamu ya kuajiri, unatakiwa umwajiri mtu kwa sababu anaweza kufanya kile ambacho unataka afanye. Maana yake ana vigezo, ana sifa, ana uwezo wa kufanya kile ambacho wewe unataka taasisi yako ikitimize kwa muda fulani, kwa sababu tunaongelea pia na mambo ya timeline.
Yeah.
Kwa hiyo makosa mengi ambao waajiri wanafanya wengi, sio wote, wanaajiri, yani hii issue ya kigezo wanakuwa nayo moyoni au kichwani, lakini kwenye utekelezaji wanafanya tofauti. It's either anatafuta mtu ambaye ana vigezo hata kidogo, lakini ambaye anaweza akamlipa ile anayotaka yeye. Kwa sababu unajua siku zote mtu mwenye kitu anataka kitu.
Yeah.
Si ndio? Mtu mwenye vigezo na yeye akija akifanya kazi yake anahitaji anachopata na yeye kiendane na vigezo vyake.
Mm.
Wow.
Kwa hiyo waajiri wengi kwenye kuajiri wanajikuta wanashindwa kupata watu ambao ni competent kwa sababu wanataka wawape hela ndogo.
Hela ndogo. Fungua pochi wanabinya mshiko.
Kwa hiyo anza kwa kuajiri kwa usahihi. Na kuajiri kwa usahihi maana yake ni kuajiri watu ambao wana vigezo kwa ile kazi unayotaka wafanye.
Oh.
Usiajiri tu kwa sababu kuna mtoto wa shangazi yangu yuko nyumbani hana kazi, unamchukua, unamweka pale, unampa kazi ambayo hajawahi hata kuifanya wala kuisomea, alafu unatarajia perform, yani afanye matokeo yapate makubwa.
Bwana.
Hiyo haiwezekani.
Na kwa hofu ya kwamba nikimwajiri mwenye uwezo hela tani
Hela kubwa
Atataka hela
mshahara mkubwa.
itataka.
kubwa, na mimi sitaki, yes. Kwa hiyo shida inakuwa hapo.
Yani wanatakaga sana mishahara mikubwa mimi.
Kwa hiyo mimi naajiri wa mishahara midogo. Kwa hiyo unatakiwa ujue kabisa mwajiri, ukiajiri mtu wa mshahara mdogo, pia output yake ni madogo, au unaweza kupata hata negative kwa sababu hajui.
Matokeo yatakuwa madogo. Good.
Mm.
Kwa hiyo usimwajiri mtu kwa sababu unamuonea huruma, usiajiri mtu kwa sababu unampenda au unampenda tu kwamba huyu ni mtu unajielewana naye, yuko vizuri.
Hilo neno.
Yuko vizuri kwenye kitu gani? Je, ni kwenye hii kazi? Anaweza kuwa yuko vizuri kwenye maongezi tu mengine.
Sawa sawa.
Lakini kazi hawezi.
Lakini kwenye hii kazi hii hayuko vizuri.
Hii kazi haitaki mdomo hii.
Mm.
Inataka vitendo. Kwa hiyo cha kwanza ni kwenye ajira.
Good.
Cha pili, ukishamwajiri mtu unatakiwa umtengenezee mazingira wezeshi ili aweze kufanya ile kazi ambayo umempa afanye. Mazingira wezeshi, cha kwanza ni kumpa job description au yani kwamba hii kazi nataka ufanye 1, 2, 3.
Yaani majukumu yake.
Yani majukumu yake yawe very clear, yani usimuingize tu mtu kamwambia, kwa sababu watu wanaotafuta kazi bwana na wenyewe wana changamoto zao. Anakwambia mimi kazi yoyote wewe nipe.
Ni kweli.
Sasa akishakwambia yoyote, ukiingia kwenye huo mtego wa kazi yoyote hautapata out, naweka output utapata yoyote. Matokeo pia tarajia yoyote.
Yani.
Sawa?
Nimependa hiyo ndio.
Mtu akija kwambia nipe yoyote, yani matokeo yake pia tarajia yoyote. Kwa hiyo ndio maana unavyoajiri weka matarajio, job description, na nataka mtu anayeweza kufanya kazi hii.
Description.
Yeah.
Na akishaingia ndani mfanyie process ya kutosha kwamba kazi yako ni hii, yani umwekee na target kwamba baada ya muda fulani natarajia kuona kitu fulani.
Lakini kwenye hayo mazingira wezeshi unatakiwa pia umpe vitendea kazi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo point yetu tunaongea mazingira, vitendea kazi. Sio mtu unampa kazi anatarajiwa atume email kwa wateja au asafiri kwenda kuona wateja, humpi hata nauli, humpi usafiri, humpi chakula cha mchana, humpi chochote ambacho kinamhitaji yeye aweze kufacilitate ile kazi unayotaka afanye.
Mm. Mm.
Kama anahitaji kompyuta, mpatie kompyuta.
Mm.
Anataka kompyuta, kuna internet anatakiwa awe nayo, humpi internet. Unategemea atakupa output? Hawezi.
Hao watumie bando lake.
Atumie bando lake, atatumia
Yeah.
Mm.
akiwa nalo. Siku hana, akwambia sina bando bosi.
Mm.
Na atakulaumu bado.
Yes, kwa hiyo mazingira wezeshi ni kitu ambacho ni muhimu sana kwa bosi ambaye
Hamna bando.
Mm.
anahitaji kupata matokeo kwa mfanyakazi wake. Kwa hiyo mwajiri kwa vigezo, cha pili mtengenezee mazingira wezeshi.
Mhm. Sawa sawa, amejenga msingi mzuri sana, kwa mfano kwenye namna ya kuajiri ambayo waajiri wengi wanakuwaga wanabugi wanataka cheap labor, anasahau kwamba huyu naye mwajiri na yeye labda ana majukumu yake huko.
Cheap labor wanataka
Tena kwenye baadhi ya ofisi unakuta kuna ule mwezi wa matazamio hapo, ehe, wanakuambia hapa tunakutazamia, alafu mmeongea mmepatana kwamba sisi tutakupa kiasi fulani.
fulani.
Unakuja wanakutazamia labda mwezi mmoja ambao unajitegemea mwenyewe sasa wewe kwenye kila kitu. Wao wanakuangalia kama wataendelea na wewe au hawaendelei na wewe. Kwenye baadhi ya ofisi wanafanya hivyo. Hivi hii is that good?
Mimi ukiniuliza kama mtaalamu nitakwambia hiyo sio sawa.
Najua na wewe umeajiri.
Yeah, nimeajiri.
Eh.
Na ukiniuliza mimi kama mtaalamu wa rasilimali watu na masuala ya ajira na sheria za ajira, hiyo sio sahihi. Ingawa na mimi pia najua kuna watu wanafanya hivyo ama kuna baadhi ya waajiri wanafanya hivyo.
Mm.
Anamchukua mtu anamwambia kaa hapa tukuangalie.
Mm.
Yaani kukaa hapa kukuangalia kitaalamu maana ni interview.
Ah.
Yes, ambayo interview kitaalamu au kikawaida haitakiwi kuzidi siku moja, siku mbili, unless kama ni panels tofauti.
Mm.
Kwamba leo utakuja interview tutaonana na watu wa level hii, tunakuomba uje tena kesho au wiki ijayo utaonana labda na senior manager, baadaye labda utaonana na CEO kulingana na position unayoiomba pia.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo hauwezi ukafanya interview kwa mwezi mzima. Kwa hiyo hapo wanachanganya, kuna vitu viwili wanavichanganya pamoja, alafu wewe mfanyakazi kwa sababu una shida tu na kazi, unajikuta huna option, lakini ukishamaliza interview wameona unaelekea elekea na wanachotaka, watakuwa kupe mkataba ambao kwenye mkataba kuna kitu kinaitwa probation au muda wa matazamio ambao kwa kisheria na hutakiwi kuzidi, kama utaenda sana miezi 6.
Hivyo. Mm. Ndio. Mm. Mm. Okay.
Wakiamua kuongeza wataongeza, lakini isizidi mwaka mmoja. Lakini kwa ndani ya mwaka atakuwa ameshaamua. Yani probation ni kama uchumba, tukiongelea maisha ya kawaida.
Eh.
Mm.
Umeona?
Mm.
Kama nitaoa au sio?
Nitaoa au sio, unaangalia. Ingawa tumeshapendana, wewe na fulani mmeshapendana.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo mnawekeana ahadi kwamba tutaoana. Ila kabla tujaoana tuangaliane kwanza.
Mm.
Si ndio uchumba?
Ndio.
Ya kwa probation ni kama uchumba ambapo unaweza kaamua nimeahirisha kuoa.
Unauvunja uchumba.
Mm.
Mnauvunja, na mkiuvunja hamna kesi.
Lakini Kwa hiyo basi they are right kuona kwenye ule muda ule wa matazamio husapo, yani hupewi nauli, hupewi, unajitakiwa unajitegemea.
Hapana, kwenye hicho ndo hawako right.
Ah, si mchumba asomeshwi.
Sasa uchumba tofauti.
Mchumba asomeshwi.
Sasa hapo kwenye mchumba asomeshwi, hiyo tunaiacha. Hicho kipengele tuachie wachumba.
Mm.
Kwenye ajira, kwenye kazi, mchumba anasomeshwa.
Kwenye kazi. Okay.
Yes, kwa sababu kipindi cha probation lazima yule ambaye amekupa kazi akupe vitu vyote unavyohitajika ili uweze kufanya ile kazi, including mshahara.
Mm. Hivyo.
Yes. Kwa hiyo yani akupe kila kitu, yani akupe mazingira, yani kama vile ndo unafanya kazi by the way, sio kama vile ndo unafanya kazi.
Mm.
Yani probation ni uchumba kwa kiasi, sio uchumba kama uchumba ulivyo kwamba mchumba asomeshwe.
Mm.
Huku mchumba anasomeshwa.
Okay.
Anasomeshwa na anunuliwa chakula, mchumba huko anatunzwa vizuri, yani kama mke. Ila ikifika muda wa kuachana kwamba uchumba huu haujaeleweka,
Mm. Mm.
Basi.
tunaachana, mtakaa chini, mtapeana sababu, mtaachana.
Mm. Ya, kwa sababu kuna baadhi ya ofisi pia niseme ambazo ni nyingi tu, na ukishamalizika ule muda, si mlikubaliana labda kwenye kutongozana pale, I love you, I love you, nitakupa hiki, nitakupa.
Utanipa hiki.
Sasa ule muda wa matazamio ule, tukija kwenye kazi unapokuwa umemalizika, labda tuseme, nitolee mfano mwezi mmoja, sinatakiwa sasa nipewe, nianze kupewa mshahara wangu, unakuta juu kwa juu angani kwamba hatuwezi kukupa kiasi kile ulichokitaka mwanzo. Wewe unatakiwa ufanyaje sasa?
Ndio maana nilisema awali kwamba uchumba huu tunauandika pale pale tunapouanza.
Mm.
Kwa hiyo tunaanza, tunakubaliana nitakupa hii kazi, Mshahara wako ni huu. Na unatakiwa usign, by the way.
Ehe.
Yaani uchumba huo kwenye kazi, ndio maana sasa sio kama uchumba ule ambaye mchumba asomeshwi, huku mchumba anasomeshwa. Kwa hiyo andika, sio wa mdomo.
Yaani usio wa mdomo tu.
Oh, kwamba hata baada ya matazamio anategemea mtanilipa kiasi fulani.
Ehe. Kiasi hiki. Kwa hiyo inawezekana ukafanya matazamio miezi mitatu na ikaisha mitatu wakasema tumekubaliana, tumekuelewa yani.
Wakaja tena na mazungumzo kwamba sasa huu mshahara hatuwezi kukulipa, tukulipe.
Hapana, sasa mshahara kanuni yake mshahara uendagi chini. Yaani kama hatuwezi kukulipa huku, maana tunaweza kulipa hapa. Kwa sababu si usha sign.
Oh.
Mshahara
Yeah, okay.
Oh.
ushukagi yani. Mshahara ukisha sign hapa, ukiupata leo, mazungumzo yote yanayokuja ni kuhusu kupanda. Kushuka ni kama kuna sababu ambazo yani ni very critical, labda uchumi wa nchi umeyumba, uchumi wa kampuni yote umeyumba, na kila mtu anaona, kila mtu anajua, basi tukae mezani tuongee, na sio wewe peke yako, maana hiyo ni kampuni nzima.
Uyumba.
Hata yule anayekuja kwambia tushushe, na yeye wake ushuke.
Hivi Viki, unajua kuna baadhi ya ofisi wanakukata juu kwa juu.
Yeah.
Sasa hayo ni makosa.
Haki tena wanakukata, wanasema mshahara kwamba mwezi huu hatujafikia target, kwa hiyo mnakatwa.
Ndio maana tunawaambia sasa hayo ni makosa. Kuna utaratibu wake. Yaani hata akikata, lakini kuna utaratibu wake kwamba kate kwa sababu gani. Ndio maana nikasema huwezi ukanikata mimi mfanyakazi wa chini peke yangu wakati wewe mshahara wako uko pale alafu wako ndo mkubwa. Eti uchumi wa kampuni umeyumba. Ukiyumba huwezi kuyumba kwa mfanyakazi mmoja. Sio, unanielewa?
Uyumbe kote mpaka kwa bosi mwenyewe.
Kote mpaka kwa bosi mkubwa. Umeona? Kwa hiyo kama nani, ndio maana sasa kuna utaratibu wake, kuna mchakato wake ambao sio wa kukaa siku moja tukasema biashara imeyumba then tupunguze mishahara. Yeah, kwa hiyo ni makosa ambayo waajiri hufanya, wengine wanafanya kwa makusudi.
Yeah. Wanajua.
Wanajua kwa sababu sheria si wanasoma, kwa sababu uzuri sheria za kazi, sheria za ajira na mahusiano kazini ziko pale kwa ajili ya kumguide sana sana mwajiri. Na mtu yote ambaye anaajiri, anaanzisha taasisi au biashara, lazima anasoma zile sheria au anakuwa na mwanasheria ambaye anamuelekeza kwamba hapa ukifanya hivi utaharibu, ukifanya hivi utaenda kinyume cha sheria. Kwa hiyo wanajua wengi. Lakini labda wanafanya makusudi kwa ajili ya
Yo.
Jeuri tu.
jeuri, kwa ajili ya kupunguza gharama, au kuna ambao hawajui pia. Na ndio tunawashauri ambao hawajui, wao wanatuona watu kama sisi tuwaelekeze na
Ya, kweli kwa ajili ya ushauri.
Consult.
kuwashauri, kwa sababu unapoendelea kufanya makosa, sheria hainaga msamaha wala huruma. Ikifika siku umekuwa exposed, uko wazi kama ulifanya makosa haya kwa wafanyakazi wako, lazima utawalipa, na kwenye kuwalipa itakuuma zaidi kuliko ni ungemlipa yule mfanyakazi kwa usahihi, kwa sababu sasa hivi utamlipa hela nyingi kwa wakati mmoja,
Yeah.
Mmoja.
lakini kumbe kuna mshahara wake ambao ungekuwa unamlipa kila mwezi, wala usingeona hiyo pain.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo nimejibu swali lako naamini.
Tuendelee kwenye ya tatu sasa.
Haya. Pointi ya tatu, mfanyakazi ukishamwajiri kwa usahihi, ukamtengenezea mazingira, umempa job description, tunakutarajia umlipe. Na tunarudi pale kwenye malipo. Mpe hela yake, mlipe mshahara wake. Kwa sababu hapo woga ni kipengele kingine kizito kwamba mtu kashakuja, kashafanya kazi. Ikifika mwisho wa mwezi zinaanza story. Kuna waajiri wengine wengi wanafanya hiyo tabia.
Kweli kabisa.
Ikifika mwisho wa mwezi anataka ajiamue yeye atakulipa lini. Umeelewa? Sasa kimkataba mwajiri huna haki ya kuamua utamlipa lini mfanyakazi. Una haki ya kumlipa on time. Yaani mlipe hela yake mliyokubaliana, lakini pia ilipe kwa wakati. Usichague lini kumlipe wewe unavyojisikia wewe. Si kama hapo nimeeleweka.
Umeeleweka.
Kwa sababu kuna mambo ya tulikubaliana utanilipa shilingi 50, alafu ikifika mwisho wa mwezi unaona mbona kama 50 nyingi huyu Lita. Mbona kama kwa kazi gani yani?
Kwa kazi gani anayoifanya hapa?
Unaona eh? Nitampa shilingi 20.
Nyie hayo mambo haya.
Anakupa 20 kwa sababu yeye ameona tu kwamba mimi bwana sijaelewa kazi yake wala nini, mbona 50 nyingi
Ila Viki, tukubaliane kwamba ni ukatili.
mkubwa.
Yaani ukatili kweli.
Kwa hiyo anakupa kiasi ambacho sio ulichokubaliana naye, na bahati mbaya ni kwamba watu wengi hawasaini mikataba.
Yeah.
Kwa hiyo bosi anaamua tunabora usisaini mkataba na mtu ambaye ana moyo wa ubinadamu kwamba hata kama tuliongea atabaki na yale maongezi.
Yeah.
Lakini mwingine akupi mkataba kwa maana anataka kuumize baadaye. Anakuuliza tuliandikiana hapa.
Na kuruka.
Ndio anakuruka. Si ndio maana anakupa shilingi 20 badala ya shilingi 50. Lakini hiyo 20 yenyewe atakupangia atakulipa lini. Au anaweza kukupa 20 akwambia nyingine nitakumalizia baadaye.
Sasa wewe mfanya kazi na wewe una malengo yako, ina maana
Sasa
Yani
sasa wewe uendi usongi, unabakia hivyo, watu wanashangaa, huyu mbona ameajiriwa anafanya kazi, mbona hatumwelewi?
baadaye, yes. Alafu mbona hatumuelewi?
anarudi nyuma tu kila siku.
Hasa ana tofauti gani na sisi tuliokaa kijiweni?
Mkijiweni kwa kweli. Hasa Viki, unamshauri nini mwajiriwa ambaye anatakiwa kulipa 50 analipa 20?
Ndio maana nimesisitiza pale mwanzo kwamba tunapoingia kwenye ajira yoyote, omba mkataba.
Hata kama of course mikataba hata ya maneno ni mikataba inakubalika, lakini jitahidi uandikwe. Kama unawezekana uandikwe ili wewe uwe salama. Hata kesho bosi wako akiwa na kigeugeu unamrudia, unamwambia bosi, tuliandika hapa kwa uzuri
Namkumbusha.
Yeah.
tu, umeona?
Yeah, sio kwa ubaya yenyewe tunasema.
Sio kwa ubaya. Bosi anuniwi.
Ya, kwa kweli.
Kwa kweli umeona eh?
Sio kwa ubaya bosi, mbona tuliandika hapa, umeona?
Yaani nimependa hiyo bosi anuniwi.
Bosi anuniwi.
Ehe. Kwa hiyo bosi anuniwi, unamkumbusha bosi, nilipe hela yangu ni hii, tulishakubaliana in case umesahau. Lakini kwenye hapo hapo kwenye malipo hapo, mfanyakazi unavyomlipa, wafanyakazi hawatufanani au hawafanani. Unawapa wote kazi ni moja, au wafanyakazi wanne au watatu, kuna yule ambaye ataperform zaidi ya wengine kwa mazingira yale yale.
Yeah.
Yaani mazingira ni mazuri, vitendea kazi kila mtu anacho, ila tunatofautiana katika ubinadamu. Huyu mchapakazi sana, huyu mvivu mvivu, huyu yuko katikati, yani hivyo.
Huyo katikati.
Kwa hiyo katika taasisi, ili upate unachotaka kwa wafanyakazi wako, unatakiwa pia uwajue yani.
Ngoja tukirudi ulizungumze vimana nalo nyeti hili.
Uzuri siku hizi sheria ya sasa hivi haina kitu kinachoitwa kibarua.
Mzigo.
Yaani hilo neno halipo.
Kwa hiyo mfanyakazi mfanyakazi.
Yaani mfanyakazi ni mfanyakazi.
Hakuna cha kibarua, ni mfanyakazi.
Mpaka wa ndani nyumbani kwako ni mfanyakazi na ana haki zake na ana stahiki zake. Kwa hiyo siku hizi neno la kibarua hilo halipo.
Alipo.
Ya, kuna ofisi nyingine mnakuwa kama washikaji tu, yani upewi mkataba unafanyaje yani?
Labda uwe shareholder sasa.
Unadunda tu yani, unafanya tu kazi.
Alafu wewe sio shareholder.
Labda uwe shareholder, lakini kama sio wewe ni mfanyakazi.
Na sio shareholder and you are not.
Issue ya kibarua siku hizi haiko.
Mkataba ukisha una renew mwingine kupewa, sasa shughuli pevu. Basi ndio unajionea tu kawaida yani, unaendelea tu. Umeona eh?
Hiyo ni changamoto.
Bila kujua athari zake. Labda siku moja pia tukuite tuje tujue athari za kufanya kazi bila ya kuwa na mkataba.
Ya, tunaweza tukaiongelea pia kwa sababu ni somo ambalo ni kubwa, ni pana.
Ni pana eh? Katibu muktasi
Na watu wengi pia wanaweza kaa hawajui madhara yake.
ya madhara ya kufanya kazi bila ya kuwa na mkataba.
Yeah, kwa sababu bila mkataba ya. Kwa wote.
Sio kwa ubaya yani.
Na tutaongelea kwa wote, tutaongelea kwa mfanyakazi
Yeah.
Na kwa mwajiri.
na kwa mwajiri.
Good.
Kwa sababu hicho kitu kitawakula wote. Huyu atapata madhara yake na huyu atapata madhara yake.
Nimependa mbona kuwakula.
Kinakula.
Sawa, saa 4:49. Kuna jambo umeligusa hapa nikasema
Hilo jambo tumeongelea kuhusu motisha, right?
hapo aso motisha.
Kuwajua anatakiwa wafanyakazi
Au kuwajua wafanyakazi.
Yani bosi, ili sasa we mwajiri, ngoja nisitumie neno mwajiri, ili kupata unachokitaka kutoka kwa huyo mfanyakazi wako lazima uwajue.
wako.
Yes.
Kitu ambacho mimi nitakiri, nitakuwa mwazi kwenye ile eneo, mabosi wengi wanapigwa kwa kweli. Na ndio maana ukuta anaumia kutoa mshahara ule ambao mmekubaliana kwa sababu you did not deliver wewe kama mwajiriwa. Ukweli tena hapo mimi nitawatetea waajiri.
Sawa, nashukuru umewatetea. Na ndio maana leo tumesema leo hatuwapigi sana wafanyakazi. Leo tunawapiga mabosi.
Sawa.
Mfanyakazi unavyomwajiri, na ndio maana tunasema ni mahusiano. Ukiangalia hata sheria inaitwa sheria ya ajira na mahusiano kazini.
Okay.
Umeelewa? Yaani ni sheria ambayo inaongelea kuhusu mahusiano kwa sababu inajua yani hii kazi ni mahusiano. Kwa hiyo mahusiano gani ambayo mjuani? Lazima mjuane na mchukue muda kujuana.
Good.
Kujuana kutokea siku moja kwamba tumekutana leo Asha, tunajuana. Tunatakiwa tujuane. Na kujuana ni mchakato. Kwa tangia unavyoona CV ya yule mfanyakazi ukaipenda kabla hujaona sura yake, ukamuita akaja interview, ukampa mkataba, ukaanza naye kwenye probation, ndo tunaendelea kujuana. Unapo confirm probation yake, maana yake umeridhika na utendaji wake kwa zaidi ya 50%. Umeona kwamba huyu mfanyakazi hata kama hajafika 100 ninayoitaka, lakini ana 60, ana 70 au ana 80, hii 20 nitafanyia kazi mimi na yeye kwa sababu tunaendelea kujuana.
Sawa sawa.
Umeona? Lakini bahati mbaya ni kwamba kuna watu wanaweza akaingia akiwa kwenye 98.
Mhm.
Yani yuko perfect, unasema hivi nilikuwa wapi kumjua huyu mfanyakazi?
Yeah.
Mbona nimechelewa? Unaanza kujilaumu.
Mm.
Lakini akaanza kushuka. Yani muda unavyokwenda, badala abaki pale pale au atoboe zaidi hapo, anaanza kushuka. Huwa kuna vitu vingi, sababu nyingi.
Mm.
Kwa lakini pia ndio maana kwenye mchakato huo ukitaka kuachana na mfanyakazi mvivu, either ambaye aliingia akiwa mvivu au alibadilika baadaye, kuna process yake pia.
Mm. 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 Na yenyewe parefu.
Yes, kwa hiyo parefu sana.
Tuweza tukaliundia jambo.
Tutaliundia siku nyingine. Kwa hiyo ninachosisitiza hapa ni kwamba mwajiri, mjue mfanyakazi wako, na ukishamjua utajua uwezo wake.
Okay.
Kikazi. Maana mimi ninavyoongelea kumjua hapo watu wasije wakafikiri tunataka umjue mpaka mumewe, watoto.
Mm. Ndio. Umeona eh?
Of course hao ni ya ziada kusocialize, lakini mjue kwenye utendaji
Kazi.
Mm.
ana uwezo gani, uwezo wake ni mkubwa kiasi gani, na kwenye uwezo wake huu nikimuongezea kitu gani nitapata ninachotaka. Kwa sababu tunaongelea kupata wewe unachotaka.
Mm.
Lakini kumbuka ili upate unachotaka lazima naye umpe anachotaka.
Yeah.
Nipe nikupe.
Mm.
Nipe nikupe. Yaani ukitoa unapata.
Ndio.
Uwezo ukatoa unataka upate tu afu utoi. Kwa hiyo waajiri wawe tayari kutoa.
Mwenzangu.
Kutoa ni maana yake ni kwamba mpe mshahara kulingana na uwezo wake, lakini pia kama ana uwezo wa ziada mpe vitu kama bonus.
Mm.
Umeelewa? Motisha, yani unampa wote wenyewe mnafanya kazi moja, mliingia siku moja, mmesoma chuo kimoja, lakini huyu mwenzako ana shine. Tukiongelea kwenye hii kazi, yeye anatenda mpaka hapa, wewe mwenzetu umeishia hapa.
Mm. Mm.
Yule anayefika hapo unamsaidiaje ili aendelee kujiona naye ana thamani kwenye hii kazi?
Lazima apate
Mpe
Mm.
motisha.
motisha.
Wow.
Usimwache hivi hivi, atajikuta ndo anaanza, alikuja 98 anashuka.
Anashuka naye.
Mm. Tena hapo nataka niulize, sababu inaweza ikawa ni huyu huyu mwajiri au sasa matatizo yake binafsi ambayo asiachanganye na kazi.
Vyote vinaweza kuwa sababu.
Mm.
Anaweza kana yake akashindwa kuyakata, kuyaweka pembeni ili aendelee na kazi, lakini pia sababu kubwa mara nyingi ni waajiri. Mwajiri anakuwa hamjali mfanyakazi, yani wewe piga kazi sina kulipa, anakuambia hivyo.
Mm. Ndio.
Sina kulipa mshahara. Kwa hiyo ukishapewa kauli kama hizo unajikuta unaona mbona nipo tu, moyo unashuka
Unashuka moyo eh.
Nilikuwa na la kuuliza hapo. Kuna mabosi wengine ambaye ukifanya zuri yeye huwa halioni.
Mm.
Atalikagua, atafute baya tu ndo hapo hapo aanze kugongelea msumari. Hii pia inaweza ikawa sababu ya wewe kumshusha kiwango chake cha ufanyaji kazi.
Mm.
kwa kiasi kikubwa sana.
Mambo ya motisha
Manake wewe bosi yeye anakuwa na lake jambo. Na hilo nitaka niliongelee kwenye kipengele cha kuruhusu mfanyakazi akue.
mwenzangu.
Hiyo ni pointi nyingine ambayo nitaka niongelee.
Sasa una dakika 4.
Yeah.
Zinatosha sana.
Mruhusu mfanyakazi wako akue. Yaani ili upate unachotaka kwake, mpe nafasi ya akue. Wazungu wanasema growth. Allow growth kwa yule mfanyakazi.
Mm.
Kama alikuja anajua A na B, muache ajue mpaka Z au
Yeah.
Wow.
zaidi. Umeona? Lakini bahati mbaya sana mabosi wengi unakuta ana wasiwasi, anaogopa kwamba huyu akikua atachukua nafasi yangu.
Atachukua nafasi yangu huyu.
Umeona? Kumbe bosi naona unatakiwa ujiongeze.
Mm.
Wewe mwenyewe si una bosi wako?
Ndio.
Yeah.
Mm.
Kuwa basi na wewe uchukue nafasi ya bosi wako na sisi tuachie hii. Sasa utakaje pale kila siku?
Mm. Wakurugenzi wa halmashauri mpo?
Aha.
Kuwa, yani ili umruhusu mfanyakazi wako akue, unatakiwa na wewe pia utafute growth yako. Usidhani kwamba kwa sababu leo ndo bosi niko kwenye hichi kiti nitakuwa nikaa hapa milele.
Mm. Mm.
Haifanyi kazi hivyo.
Mm. Wahariri wakuu mpo?
Wapo
Maana
Kwa hiyo kama kuna
wanasikia.
mi napitisha litagi tu na watagi.
mhariri anatakiwa naye atafute nafasi nyingine, ajiandae kutafuta nafasi nyingine wakati anamuandaa.
Mm.
Tena bosi hataki kumwacha akue yeye mwenyewe. Bosi ambaye ni mzuri anayejielewa anatakiwa amsaidie mfanyakazi wake kukua.
Mm. Wow.
Yaani amuone kama siku nikiwa sipo kwenye hichi kiti, huyu wako
Akae huyu.
Fulani na fulani.
tayari kukaa hapa.
Mm.
Nawe anawajua na wewe wanafanya discussion, waongee kwamba mimi nikiondoka wewe una uwezo wa kukaa hapa na akuandae.
Mm. Wow. Unampaje motisha?
Akuandae. Kwa hiyo na wewe kichwani kwako unafanya kazi ukijua kabisa mimi kesho kesho kutwa ikitokea nafasi bosi wangu akipata cheo kikubwa, of course atumuombee afe, ila anaweza akafa vile vile.
Yeah, I can be. Mm.
Yeah.
Ndio.
Kwa sababu bosi unaweza ukasema mimi usiondoke hapa afu ukafa.
Ndio.
Sasa ukifa itakuwaje? Na hamna mtu ambaye yuko tayari kuchukua nafasi yako. Kwa hiyo jiandae kwamba siku nikiwa sipo kwa namna yoyote, leza nimekufa, nimeugua ghafla, au nimepanda cheo, au nimeacha kazi, huyu hapa, watu watatu mmoja wao anaweza akachukua.
Mm. Mm. Wanaweza kawa.
Shika nafasi yangu.
Yeah.
Yeah.
Nimekiona kipengele cha mahusiano kwenye hilo fafanua.
Yes, lakini kwenye growth hapo hapo, growth ina include pia kumwacha mtu aondoke.
Mm. Mm.
Exit. Yani allow the employee to exit. Yani kama unaona mfanyakazi kashakuwa amekuwa mpaka afu wewe mwenyewe bosi hujapata nafasi nyingine ukamwachia ya kwako, au uko ndani hajapata nyingine ambayo ni kubwa zaidi ya ile.
Mm. Mm.
Mruhusu kwa muda pia angalie sehemu nyingine.
Sehemu nyingine.
Hiyo pia ni growth ambayo kila binadamu anaihitaji.
Mm. Hivi hapo kwenye kukua hapo inategemeana pia na muda wa mfanyakazi aliyokaa pale na kufanya kazi pale ofisini, tunaweza tukaihesabia kama growth.
Lazima iendane na muda.
Labda akafanya hapo kazi miaka labda 15. Yuko na wewe tu.
Kazi ile ile.
Ehe.
Sasa wewe anakuwa ameshadumaa. Anatakiwa abadilishiwe kazi.
Mbona wengi wamedumaa?
Yaani uwezo ukawa pale pale miaka 15 unafanya kitu kile kile.
Yaani inaboa manake.
Jamani.
Lazima utajikuta unafanya kwa mazoea tu, yani Ndio maana inatakiwa ukue.
Ah.
Miaka yako zinaongezeka?
Ndio.
Kwa hapana.
Piki basi hapa punguza sauti jamani.
Sauti naomba iende kwa juu kwamba miaka yako inavyoongezeka unatakiwa pia uongeze kipato kwa sababu majukumu pia yanaongezeka, maarifa
Ehe.
Ndio.
yako pia yanaongezeka, yanatakiwa au yanatakiwa yaongezeke.
Mm.
Kwa hiyo kama hujapata nafasi ya kwenda juu, nenda hata pembeni, nenda huku, nenda mbele, nenda ya, lakini usirudi tu nyuma.
Mm.
Tafuta sehemu zingine, jua vitu vingine.
Ah, kwa kweli.
Hata kama ni mtangazaji uliyejua miaka 15 iliyopita, ongeza na kitu kingine.
Mm. Jamani.
Siku hizi kuna mambo ya content za social media, kuna online content, yani mambo ni mengi.
Mm.
Ulichokijua miaka 10 iliyopita leo unaweza ukawa ukijui.
Yeah.
Yeah.
Ila ukitaka unaweza ukakijua.
Shughuli.
Kwa hiyo ukishamruhusu mfanyakazi akakua na akaondoka, tunarudi kwenye ile duara letu, tunarudi kwenye kuhaya tena.
Yeah. Good.
Eh,
Unaajiri mtu mwingine kwamba huyu, kwa sababu mfanyakazi ambaye ameshakaa miaka mingi afu hakui, unajua atakuwa na kitu gani?
Mm. Mm.
Malalamiko. Atakuwa tu mlalamishi.
No.
Yaani hata watu wakija leo wapya anawatia sumu tu kwamba yani hapa nyie kaeni tu mjiangalie.
Anawatia sumu. Mm.
Hapa mimi nina miaka 20 hapa.
Mm. Mm.
Ndio stori zake.
Nasi hata kujenga sijajenga.
legend sasa.
Sijajenga. Huyo legendary huyo sasa.
Ai. Eh.
Mm.
Ambaye hana motisha, yani hana ile kazi, anakuja tu kwa sababu hana namna.
Mm.
Afanyeje? Yeah.
Mm.
Kwa sasa mabosi ndio wanaotengeneza hayo mazingira. Huyo mfanyakazi yeye hana, yani unakuta saa nyingine ukimwangalia hana option, kazi ajira ni chache.
Hivi anaweza akamuita kama mwajiri akamuita akamwambia sasa mshikaji hapa umekaa muda mrefu.
Ya anaweza, kuna utaratibu wake pia.
Eti wakumuita akamwambia embu ama jiongeze ama pisha kidogo.
Kama nimekaa na utamwambia jiongeze ama upishe wenzako. Damu changa ingie.
Mm.
Walete uchechemuzi kidogo kwenye kampuni.
Wachechemue kampuni, yeah.
Hai. Nyie.
Mhm.
Asante. Asante Daviki.
Eh.
Shikao, Daviki shikao. Kwa hiyo sasa tunamalizaje? Maana dakika 2 malizia fungu.
Aya, cha kumalizia nadhani ambacho tumesema leo topic yetu inahusiana kumwajiri kuweza kupata unachokitaka kutoka kwa mfanyakazi.
Mm. Kutoka kwa mfanyakazi wako. Mm.
Ili upate unachotaka, toa. Kwa sababu zaidi ya mshahara kuna vitu kama zile stahiki zingine za kisheria kama likizo, mfanyakazi aende likizo.
Mm. Mm.
Kuna nini tena kingine mfanyakazi atakuwa apatiwe chakula, msaada au maji ya kunywa kazini. Kwa maana maji ya kunywa ni kitu ambacho ni cha kisheria, lazima eneo la kazi kuwe na maji ya kunywa.
Mm.
Lakini kuna watu wengine vitu vidogo dogo tu hawatoi.
Mm.
Sheria pia niwakumbushe tu waajiri kwamba sheria ya ajira na mahusiano kazini inatoa the minimum, yani imetoa mwongozo wa chini kabisa.
Mm.
Ila mwajiri wewe tunakushauri uongeze. Yaani useme kama sheria si ndio nasema hivyo, mshahara wako kuanzia 170,000.
Mm.
Wewe unanipaje mshahara 170,000 mimi na miaka 35, nina watoto watatu, eti kwa sababu tu nimekuja kazini kwako leo na nimesoma, umeona?
Mm. Kwenye uhalisia wa maisha.
Kwa hiyo sheria inatoa the minimum, ila mwajiri jiongeze.
Mm. Jiongeze.
Ongeze.
Sawa sawa.
Mpatie mfanyakazi mshahara au stahiki kulingana na thamani yake.
Mm.
Usipende kuajiri watu ambao ni cheap laborers ili upate rahisi.
Yeah.
Yaani wanasemaga ukichukua rahisi na utapata rahisi.
Utafika. Mm.
Usije ukatarajia umechukua watu wa bei rahisi alafu mtwishe mzigo wa dhahabu akauze ya mabilioni, alafu
Kapata hasara.
Haki ya nani anakupiga?
yeye mshahara wake lazima akupige ama atafute watu washirikiane kukupiga.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo mimi ujumbe wangu tu kwa waajiri ni huo kwamba ajiri kwa usahihi, alafu lipa kwa usahihi pia.